Inaongoza kukutazama ama kukufuatilia zaidi?
Nchi ambayo inaongoza Tanzania ni ya kwanza kwa sababu ndio tuko nyumbani hapa, kuna asilimia kubwa, lakini East Africa nzima, enda Kenya, Uganda, Zambia, Burundi, Rwanda, hawa watu wanatutia moyo sana.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Sawa sawa.
Yani kwenye kazi zetu unaona comment nyingi zinatoka maeneo hayo.
Mm. Okay.
Yeah.
Ninaye Yesu mchungaji wa moyo, ninaye Baba mchungaji wa moyo, ninaye Yesu mchungaji wa moyo, ninaye Baba mchungaji wa moyo. Hata baba niache, mama niache, mimi ninaye Yesu we.
Mchungaji wa moyo.
Hata baba niache, mama niache, mimi ninaye Yesu we.
Mchungaji wa moyo.
Hata mjomba niache, shangazi aniache, mimi ninaye Yesu we.
Mchungaji wa moyo.
Ninaye Yesu,
Mchungaji wa moyo.
ninaye Baba,
Mchungaji wa moyo.
ninaye Yesu,
Mchungaji wa moyo.
ninaye Baba.
Mchungaji wa moyo.
Christopher, kuna waimbaji wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Inakuwaje yani wewe unakuwa kwenye namba za juu kwenye kutazama? Kwa sababu hata wewe kibinadamu unajua kabisa huyu dogo ana vocal.
Mm, mm, mm,
Huyu sister yuko vizuri na hivi na hivi na hivi.
mm, mm,
Na ninajua watu wengi pia wana maswali.
mm,
Christopher, inakuwaje anakuwa hapa kwenye inakuwaje yani?
mm.
Hapo ndo tunapapatazama hapo.
Kuna kitu kimoja ambacho kiko sirini sana ambacho kibinadamu ni ngumu sana kukijua na kukitambua.
Ndio. Oh yes.
Kuna kitu kinaitwa neema.
Mm. Ndio.
Tunaweza tukawa tumeenda safari moja, tunafanya jambo moja, tunaimba pamoja, au unaimba zaidi ya Mwahangila, lakini kwenye upande wa neema tunatofautiana sana.
Ndio, ndio. Oh yes. Mm.
Kuna mwingine neema yake ni kubwa zaidi, mwingine hivyo.
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo na kuna watu ambao hata mimi naonaga, huyu mbona sasa yeye kuimba ni kama mimi ninamzidi au yeye, lakini unaona ameenda mbali zaidi ya wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unagundua tu kwamba kuna mahali Mungu ametuweka kwa neema, yani ameamua yeye mwenyewe Mungu, sio maamuzi ya mtu mwingine.
Mm. Okay. Mm. Na mbona huwa sikuoni kwenye, kuna baadhi ya event huwa sikuoni, na wakati wewe ni number 1, yaani nasema number 1, naweza kusema number 1 kwenye waimbaji wa kiume wanaotazamwa zaidi na wanaofuatiliwa zaidi.
Ah. Mm, mm.
Kuna event sikuoni hizi za live live hizi. Huwa natafuta sura yako, najiuliza Mwahangila hawajamwalika.
Kuna siku moja nilikuwa nimekutana na Paul Clement, nikamuuliza nikasema, mdogo wangu, hivi kwani mbona hujanialika kwenye event yako?
Ndio, ndio. Ukamwambia kabisa live.
Kwamba tulikuwa tunataniana sasa.
Ndio.
Kuna wakati tunapigiwa simu, lakini kulingana na ubize wa huduma, mimi mara nyingi nakuwa mikoani na nje ya nchi kuzunguka huko na kule kwa ajili ya Injili.
Oh yes. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kuto kuonekana haina maana kwamba watu huwa hawanialiki.
Mm.
Kuna kipindi fulani amenialika nani anaitwa Duncan.
Boaz.
Yes, amenialika kwamba Mwahangila ukiwepo kwenye event yetu itakuwa nzuri, lakini ikatokea sipo Dar es Salaam.
Boaz, yeah. Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo yeah.
Mialiko napata sana. Lakini pia una uwezo ukaenda hata bila kualikwa.
Yes.
Okay.
Mm.
Unaenda sana mikoani ndugu yangu, kabla tujaenda nje ya nchi.
Ndio.
Mikoani unaenda sana. Ina maana hawa waimbaji wa Dar es Salaam kwamba hawataki kwenda huko mikoani au wanakataa mialiko? Mbona unakuwa yani
Mm.